Kwanza hongera kwa game ya leo. Ulikuwa na performance nzuri sana. Unadhani ulijitayarisha kwenye eneo gani hasa? Maanake umekichafua sana pale katikati ya uwanja.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu, mechi imeisha salama na afya njema. Kwa wanaonijua hawezi kushangaa. Ni type ya mpira wangu naocheza siku zote.
Na pengine unadhani nini ilikuwa siri ya mafanikio yako? Unadhani Simba hawakuwa bora ama wewe ulikuwa bora zaidi yao?
Ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kujituma mazoezini na kufanya mazoezi ya peke yangu.
Ushindani uliopo kwenye kuwania nafasi ya tatu, Geita wanashinda na Mungu wanashinda. Pengine nyie kama wachezaji mna shauku gani kuitafuta nafasi ya tatu kwa matokeo mliyopata leo?
Hiyo ndio changamoto iliyopo na ndicho ambacho tunaambizana na tunapigana kila siku jamani, tunaambiana tushapoteza ubingwa, bado tuna nafasi ya FA, tunaweza kufanya chochote, lakini still bado tunaitafuta nafasi ya tatu, we have to push, na ndio maana unaona performance kama hii tulitoa leo.
Mechi ngumu kama hivi Bajana, unaenjoy sana kuzicheza?
Nafurahia sana kucheza mechi kubwa sana.
Sospeter, lakini katikati pale ndo kulikuwa kuna bato kubwa kweli kweli, na mchezo uliopita mmetoka kupoteza dhidi ya Mbeya City. First nataka kujua mliongea nini kuelekea katika mchezo wa Simba kama wachezaji, kwa sababu leo mmeonekana mna performance nzuri sana, lakini pia pale katikati mchezaji gani alikuwa anakupa changamoto sana?
Kwa sasa mchezaji alinipa changamoto katikati, Bwalya ana mikimbio mingi, amekuwa ananisumbua even pia Sakho.
Niambie sasa mlizungumza nini? Mmetoka kupoteza na Mbeya City, mnakutana na mnyama.
Tuliambiana jamani, tushapoteza, yaliyopita yamepita, tuna mechi kubwa mbele. Unajua mechi kubwa haitaki motivation, unajimotivate mwenyewe pia kwa sababu kila mtu anaangalia mechi kubwa. So tuliambiana jamani, tuendeni tukapigane kama wanaume na tumeonyesha kile tulichokifanyia mazoezini.
Waambie mashabiki wa Azam kuhakikishia kama msimu ujao tutaweza kuwaona kimataifa.
Hilo halina shaka na imani waendelee kuamini timu yao, timu yao tutaipeleka kimataifa mwakani.
Shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.